Siku ya leo Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amefika katika kituo cha Dar Group ambapo amekuja kutukabidhi hospitali rasmi ya Dar Group ili iweze kuendeshwa na taasisi hii ya moyo. Mheshimiwa Waziri ameweza kutupa maagizo kwamba angependa kwamba hii hospitali ya Dar Group ambapo kipindi cha nyuma kilikuwa inatumika kama kwa ajili ya kuwasaidia watu wa viwandani, eneo hili litatumika sasa kwa ajili ya matibabu ya moyo, na kwa sababu magonjwa ya moyo yamezidi kuongezeka na wagonjwa wanajazana sana pale katika tawi letu la headquarter la Jakaya Kikwete. Kwa hiyo waziri akaona ni vizuri sasa huduma hizi zisogezwe karibu ili wagonjwa wenye matatizo ya moyo waweze kupata huduma hii. Na tutakwenda kujenga jengo kubwa kabisa la moyo ambapo litakuwa linahudumia zaidi watoto, lakini na huduma zingine za magonjwa ya moyo zitakuwa zinaendelea hapa, hasa za watu wazima, na huduma zilizokuwepo hapa ndogo ndogo tutaziendeleza ili kuwasaidia, kwa sababu eneo hili ni eneo la viwanda. Tunawahakikishia wananchi kwamba watapata huduma hizi nzuri na zitaendelea hata sasa hivi wanaweza kaleta madaktari wagonjwa wakaja hapa, kwa sababu tumeshaweka madaktari bingwa wapo hapa wa moyo, na tumeleta vifaa vya zaidi ya shilingi milioni 500 tayari tumeshaviweka kwenye emergency service. Tumeweka ventilator machine, tumeweka suction, tumeweka monitor na mambo mengi tumeweka. Madaktari wetu wamepata mafunzo yaliyobobea kabisa ya mambo ya emergency. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote walioko hapa Temeke waje waweze kupata huduma wanapopata matatizo yote ya moyo. Bunge letu linakwenda kupitisha sheria ya bima ya afya kwa wote. Naomba wananchi mara hii sheria itakapopitishwa wajitokeze kwa wingi, kwa sababu matatizo ya moyo ni matatizo yenye gharama sana. Mgonjwa mwenye tatizo la mshipa wa moyo ambao umeziba inamgharimu mpaka milioni 6. Mtu anayetakiwa kufanyia upasuaji mkubwa wa moyo unagharimu mpaka milioni 15. Unapolipia bima yako ya afya ambayo kwa bajeti iliyowekwa ni karibu kwa mtu ni kama 75,000. Sasa compare 75,000 na milioni 15. 75,000 inaweza kukuokoa wewe just kwa kuilipia. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajiunge na bima ya afya kwa wote.